Kwa jina naitwa Christian Narcis Simba, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songwe. Mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa. Tunashukuru chaguzi zote kuanzia ngazi ya shina, tawi, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa umemalizika vizuri. Lakini sisi kama idara za siasa na uenezi tumeagiza kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya matawi, ngazi ya kata, wilaya, mkoa, watu warudi wafanye vikao vya tathmini ya uchaguzi. Tunaposema kufanya vikao vya tathmini ya uchaguzi, tuna maana kwamba watu lazima kuwe na ajenda ile ya watu kuvunja makundi ili watu wawe pamoja. Lazima kila aliyekuwa ameomba nafasi ya kutaka aidha kuteuliwa au kupata nafasi ya kuchaguliwa kwenye ngazi aidha ya tawi, kata au wilaya, alikuwa na watu ambao walikuwa wanamuunga mkono. Sasa wakishachaguliwa mwenzie, maana yake lazima kuwe na ajenda ile ya tathmini ya uchaguzi, yaongelee mambo yote yaliyotokana na uchaguzi, then kuwe na ajenda ya kuvunja makundi. Wale wenzetu ambao waliokuwa wamemuunga mkono, kula hazikutosha, sisi kwenye chama chetu tunajua kula zikutosha, basi wakati mwingine zitatosha. Sasa hivi turudi tuwe pamoja ili tufanye kazi kwa pamoja ya kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya 2020 2025. Lakini sisi kupitia idara yetu ya siasa na uenezi tunatambua kuna viongozi ngazi ya shina, tawi, kata wamechaguliwa ni wapya, hawafahamu lolote juu ya kukiendesha chama, juu ya kuisimamia ilani. Kwa hiyo tumejipanga na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kwenda kutoa semina kwenye makata yote, na tumeshaanza hizo kwa muda, tumeshaanza kwa kata zetu tatu, yani kata ya Gua tayari tumesha kwenda kutoa semina, kata ya hapa Mkwajuni tumeshatoa semina na kata ya Udinde. Hivyo tumebakiza kata 15 kumaliza kata zote 18 kwa ajili ya kutoa semina za uchaguzi ili watu wafanane na madaraka ambayo walikuwa wanayaomba, na ili watu tunapoagiza kwamba kasimamia serikali ya juu, wajibu wake ni nini, namna kusimamia serikali. Kwa hiyo hilo lipo tunaliratibu, tunasubiri baada ya hizi sikukuu kuisha, tutapanga ratiba, tunakwenda kata kwa kata. Lakini ili kujiandaa na uchaguzi wa 2024 tumeagiza kwamba kila kijiji wafanye mikutano ya hadhara, viongozi wa chama wafanye vikao vya kikatiba ambavyo ndio muhimu. Wakifanya vikao vya katiba, maana yake watakutana na mambo mbalimbali yanayojitokeza katika maeneo ya utawala. Ni kama ni tawi, basi wataandikia taarifa yaende katani. Kama katani, basi wataandikia taarifa yaje wilayani ili kupata majibu ya pamoja na kukisaidia chama chetu cha Mapinduzi kiweze kufanya vizuri.
Ameruhusu mikutano ya hadhara, labda una lipi neno la kuzungumzia katika hilo?
Awali ya yote, kwanza nampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, namna ya kupigana, namna ya kutafuta fedha kwa ajili ya nchi yake. Tumeona miradi mingi mingi ambayo ya kwanza ilileta ile ya COVID, imekuja pochi ya mama inatufikia, kila mtu anaonja ile asali mama anayoitafuta kwa maeneo mengine. Hata sisi ambao tuko huku kaskazini kabisa mwishoni mwa nchi tunaziona jitihada za mama anazofanya. Kwa hiyo demokrasi ni kitu ambacho ni kipana sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi mwaka 1992 ndio tuliokubali kuruhusu vyama vingi vya kisiasa ili kujenga demokrasia, ili pale ambapo labda sisi tumekwenda ndivyo sivyo, mwenzetu alipopaona tuambie tukafanyie kazi, kwa sababu sisi ndio tumeshika ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza yale kuanzia 2020 hadi 2020 yote tuliyoainisha, wananchi walituamini. Kwa hiyo wenzetu watakuwa wanayasema kama yanatija, tutayashika, tutafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo demokrasia ni swala pana, tuko tayari kushaurika, kukosoana ili tuende kwa pamoja tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuwaletea Watanzania wote maendeleo.